Kisomi. Bwana Kevo, leo tumeshuhudia science kwenye mpira. Ni kweli science tumeiona leo?
Tumeiona science. Tena ni science ya 2 hours. Unajua within 2 hours we determine the science of the football. Pedro Goncalves is a pure science of football. You know what? He needs fans, and he said that the fans is a catalyst. So when you know the means of catalyst, is to speed up the chemical reaction, either fast or not. So in Kiswahili sasa, let's turn to Kiswahili. Kocha wetu Pedro Goncalves kasema soka lake ni la Kifaransa. Yeye ni Mreno, lakini anataka soka la Kifaransa kidogo plus Kireno. Kwa hiyo tuomba mashabiki tuwe tunakuja viwanjani. Unajua mashabiki tunapokuja viwanjani ni kama wachezaji wa 12 viwanjani. Kwa hiyo yeye anatuona sisi mashabiki kama catalyst. Na kazi ya catalyst ni kuongeza reaction kwenye chemical. Kwa hiyo tegemea sisi kutuona sana kwenye burudani, kwenye sayansi ya mpira ya kocha Pedro Goncalves.
Bwana, tumzungumzie Prince Mpumelelo Dube. Leo mmemchangia fedha Dube, lakini nini kina msibu Dube?
Dube ni mchezaji mzuri na kila mtu anamfahamu, na ubora wa Dube hahitaji hata kuelezea kwa kiasi fulani. Dube amekuwa kwenye ligi yetu, especially kwenye Yanga msimu jana, amekuwa ni mchezaji mwenye contribution ya goli nyingi na assist. Ukimtoa Prince Dube, nitajie mshambuliaji yoyote kwenye ligi hii ambaye anamweza Dube kwenye hizo namba za goals na assist? Hakuna. Kwa hiyo kwa Chizi peke yake tu ndo anaweza kaanza kumlaumu Dube. Dube ni mshambuliaji mzuri, sema anapitia kipindi kigumu. Tumempa maokoto, najua itamrejesha kwenye morali yake. Kuliko kubeza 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 na kuwa haina faida. Mimi binafsi naiona kabisa nafasi ya Dube inarudi na anaanza kupachika magoli kwa sababu ni mchezaji ambaye hakati tamaa. Tunajua kuna mambo mengi nje ya uwanja amepigwa. Tunajua amepikwa mambo mengi nje ya uwanja.
Ni misumari.
Yaani hiyo mipiko yake tunaifahamu, lakini tunajua Mungu ni mmoja. Tuna Dube anamwamini Mungu. Atarudi kwenye mfumo wake inshallah.